Kwa ushirikiano na Baraza la Kitaifa la Kupambana na Malaria nchini limezindua rasmi awamu ya pili ya shughuli ya kunyunyuzia dawa ya kuangamiza mbu misituni na kwenye maji yaliyotuama. Kwa mujibu wa katibu wa Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Malaria nchini, Daktari Willis Akhwale, juhudi zote zimeelekezwa katika kaunti ya Busia kufuatia kiwango cha juu cha maeneo yaliyo na maji au chemichemi, hali inayofanya kaunti hiyo kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria nchini. Aidha, familia hasa za wanawake wajawazito na walio na watoto wachanga wamehimizwa kulala ndani ya neti zilizotibiwa ili kukabiliana kikamilifu na ugonjwa wa malaria. Zoezi hili linatarajiwa kuendelezwa kote nchini hasa msimu wa mvua.
By what we call larviciding. There are many breeding sites. Some of them can be done manually, small, but in Busia, as you know, you have massive breeding sites because of the big swamp areas that you have. Many of them cannot be reached. So we deploy the drones to go and spray a biolarvicide, which basically is a kind of insecticide that targets the immature, the growing, the larval stage of the mosquito and kills them before they become adults.
At the beginning of last year, we were at 39% malaria prevalence, the highest in Kenya. And I want you to see that in terms of what it costs to treat, the amount of time people spend in bed or seeking treatment for malaria, and the amount of time our medical personnel spend.
What we're trying to do is see how we can start promoting local manufacturing of the larvicidin, the mosquito nets, and everything that we are able to use towards the fight against malaria.
I would like to ask our government to help us complete this lab so that we can make early diagnosis.
There are simple things that the community can also do at their level, ensuring that they sleep under a treated mosquito net, as the CEC has informed us that we have already treated mosquito net in the household level.
Na mtazamaji, na sasa